True Boy in the building anaitwa Nay wa Mitego, moja kati ya marapa ambao ukiwazingua wanakuzingua, lakini pia wamekuwa wakizungumza mambo mengi ambayo mastaa wengine wamekuwa wakisita kuyazungumza, haswa masuala ya kiserikali au kumchana mtu fulani. Kwake ni rahisi sana, wala hajiulizi mara mbili. Sasa hivi bwana Nay wa Mitego amehamia kwa wachungaji na amewashutumu Masanja Mkandamizaji, MC Pilipili, Prophet Shilla kwamba hawa jamaa ni matapeli, ni manabii wa uongo. Kupitia akaunti yake ya Instagram pale kwenye Insta story, Nay wa Mitego ameandika ujumbe huu hapa: mimi ndio maana sipendagi haya mambo ya dini sijui nini. Yani dini imekuwa biashara hulia. Eti Masanja naye mchungaji, MC Pilipili naye mchungaji, kuna mwingine yule tapeli kabisa, Shilla sijui, pumbavu kabisa. Huu ndio ule mwisho wa dunia ulioandikwa kwenye vitabu. Manabii wa uongo wamekuwa wengi mno. Huu ndio ujumbe ambao Nay wa Mitego ameandika kupitia Insta story yake akiuliza maswali juu ya unabii, uchungaji wa Masanja Mkandamizaji, MC Pilipili, lakini pia akapigilia msumari kwa huyu jamaa ambaye anajiita yeye ni prophet, anakwenda kwa jina la Prophet Shilla. Sijui kwako inakuwaje? Una comment gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Nay wa Mitego? Au anaingilia imani za watu? Unajua haijalishi wewe unamchukulieje mtu, wenzako wapo ambao wanamwamini kwa kile ambacho anakifanya, na siku zote bwana, usiangalie matendo ya mtu, angalia nini ambacho anakufundisha kuhusiana na Mwenyezi Mungu. So ni kitu ambacho cha msingi sana kinapaswa kuzingatiwa, na yeye pia anapaswa kuzingatia hili. Yes, kwa sababu haijalishi Masanja alikuwa mchekeshaji wa aina gani, MC Pilipili alikuwa ni mtu wa aina gani, mtu anaamua kubadilika, anapokea wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu na anabadilika na kuwa mchungaji. So kuwa mchungaji haimaanishi eti toka uzaliwe eti uwe mtu ambaye unatenda, unakuwa mtu fulani mfuasi sana yule. Unaweza kubadilika, na unabadilika bwana siku zote, wanakuwa na impact nzuri sana, kwa sababu anakuwa shuhuda wa kwanza wa mabadiliko ya mwanadamu kutoka kuwa mtu fulani mpaka kuwa mtu fulani mpya ambaye anamtumikia Mwenyezi Mungu.